Saba. Nimebakiwa na mduara mmoja tu wa Mungu Baba. Kanisa, yani uzao wa Mungu Baba uko mle ndani, sifa za Mungu Baba ziko mle ndani, shukrani za Mungu Baba ziko mle ndani. Naamini juzi uliona mwenyewe, muhuri uliona juu mwenyewe kwamba ile miduara mingine yote iliyokuwa inamtangulia Mungu Baba haipo tena, na mduara mmoja. Yaani hapo uliposimama limbuko lako ni Mungu Baba. Kule ofisini unakokwenda limbuko lako ni Mungu Baba. Pale nyumbani kwako limbuko lake ni nani? Ni Mungu Baba. Familia yako limbuko lake ni Mungu Baba. Agano lako limbuko lake ni Mungu Baba, sio ukoo wako tena. Kwa maana nyingine, shida yoyote uliyowahi kuipata kwa sababu tu uliwahi kuwa na limbuko labda la ukoo fulani au familia fulani, hiyo shida Mungu ameimaliza yeye mwenyewe. Maana katika Warumi 11:16 Mungu anasemaje? Au 16:11? Ngoja nisome vizuri. Ngoja nisome vizuri hapa. 11:16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Na Mungu Baba limbuko lake ni takatifu. Kwa hiyo basi, kwa kuwa limbuko lako ni Mungu Baba, basi na wewe umepona. Tulikuwa tukizaliwa tunalia kwa sababu limbuko lililokuzaa lina tatizo. Kwa hiyo na wewe unajikuta umezaliwa na nini? Na tatizo. Kwa hiyo haitakuwa hivyo tena. Kwa hiyo naomba kabisa siku ya leo kila mmoja apaze sauti amwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu hata kazi ninayokwenda kufanya limbuko lake sasa hivi ni Mungu Baba. Kwa hiyo hata kama wakati unaanza kazi uliwahi kutoa rushwa, hayo ya zamani yote Mungu amefanya nini? Kafuta. Isaya 40 ngapi? 43:18 nasemaje? Mambo ya zamani yamefanya nini? Hayakumbuki, yamefutwa. Mambo ya zamani yamefutika. Ni sawa sawa tena Isaya 55:17. Mambo ya zamani hayataingia tena wapi? Moyoni. Basi naomba kwanza tumshukuru Mungu kwa kuwa wewe uzao wa Mungu umezingirwa na mduara wa nani? Wa Mungu Baba. Kama mliangalia vizuri juzi, kulikuwa na miale inatoka mle katikati ya mduara. Zile ni nini? Ni sifa za Mungu Baba. Na shukrani zako zilikuwa mle mle, na wewe ulikuwa mle mle, na Mungu Baba alikuwa katikati humo ndani. Sasa unaweza ukakumbuka ya zamani tena eh? Ukiwa humu ndani unaweza ukakumbuka ya zamani, kama niliwahi kuteswa, kama niliachika, kama niliwahi kuugua, kama niliwahi kulazwa, kama niliwahi kudhulumiwa. Huwezi ukakumbuka. Sasa hivi huko ni mapya peke yake. Sayuni mambo ni mapya, tunaimba tu. Naomba upaze sauti sasa kumwambia Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, umestahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Siku ya leo tunakubariki, tunakuinua. Wewe Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe, mapenzi yako yanatisha siku ya leo. Tunakupenda maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Jina lako libarikiwe kwa kuwa uzao wako Za kwenu zinaingia hapo ndani. Lakini sasa nyie wote sasa hivi limbuko lenu ni Mungu Baba. Kwa hiyo tabia ni ya nani? Ni ya Mungu Baba. Afya ni ya Mungu Baba. Ulinzi ni wa Mungu Baba. Mafanikio ni ya Mungu Baba. Raha jamani. Halafu katika ule mstari wa Isaya 2:3 nao tusome ili ujue kabisa kwamba kule ulikowahi kushtakiwa kwa uongo nako basi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwake Mungu Baba, nyumbani kwa Mungu Baba, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Mungu Baba katika kanisa. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe mundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Sasa ukisikia taifa, maana yake unaweza ukawa ni mmoja, kwa sababu tunasoma katika Mwanzo 25 wakati yule mama alikuwa ana watoto wawili tumboni, wakapigana, sawa, lakini walikuwa ni wangapi? Wawili tu. Ngoja nikusomee pale katika Mwanzo 25 ule mstari wa 21, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, lakini ni watoto wangapi? Kwa hiyo ukisikia taifa halitapigana taifa lingine, ina maana hata yule mliokuwa mnapigana naye hampigani tena, maana maroho yaliyokuwa yanasababisha mpigane hayapo tena, hayapo tena. Kwa hiyo naomba basi umshukuru Mungu kwamba mapigano hayapo tena. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Baba, niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kwa jinsi ulivyo wa ajabu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili hayo yote ambayo umeyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kushangilia wewe ambaye umefuta vita kila mahali, maana limbuko ni wewe, kwa damu yako imekuwa. Kwa sababu pale palipokuwa na mduara wa vita, limbuko ni nani sasa? Leo wakati naamka kulikuwa na askari kuanzia Afrikana mpaka hapa, na wote wananitafuta mimi. Nikasema unanitafuta mimi? Ndio. Nikashuka kwenye gari nikaanza kutembea kwa mguu, wananielekezea bunduki. Nikasema hamna vita. Wanajaribu kufyatua, nikasema hakuna vita. Nikatembea kwa mguu kuanzia kule Afrikana mpaka hapa, wanajaribu kufyatua, nikasema hakuna vita. Unaelewa ni kwa nini? Niko humu ndani, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Kwa hiyo naomba umshukuru Mungu, ni kweli kabisa umezingirwa na nini? Na mduara wa Mungu Baba kabisa. Hiyo ni hakika kabisa. Naomba Mungu akufungue macho. Basi kama ulikuwa hujaona, shukuru tena. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe.
Huyu Mungu ni mwema. Watamwona uso wake. Hatukumwona juzi? Ndio. Kwa hiyo haya mambo sio hadithi za Abunuwasi. Uko salama. Narudia, uko salama kabisa. Sasa kwa kuwa uko salama na umetambua kabisa kwamba Mungu amekuja kwa ajili yako na anaishi na wewe kwa uhalisia kabisa, basi naomba nikusomee mstari huu. Wale waliokuwa hawajaamini leo wataamini. Isaya 43 nimeuandika pale 18, anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Ndio mstari umemalizika hivyo. Sasa tazama, nimetenda neno jipya, nimefanya njia hata jangwani na mito nyikani. Yaani wewe umeamka huna hata shilingi, usiogope. Maana Mungu Baba anasema amefanya njia mpaka wapi? Jangwani. Na maji yanatoka mahali ambapo ni pakame kabisa. Naomba usikumbuke lango lililowahi kulala na njaa. Usikumbuke lango lililowahi kushinda na njaa. Usikumbuke lango lililowahi kutembea ukiwa huna mavazi. Huku ndani tulipo kuna mavazi ya kutosha, kuna vyakula vya kutosha kabisa. Usikumbuke lango lililolazwa Muhimbili au Mwananyamala au Ocean Road. Hayo magonjwa Mungu ameshafanyaje? Ameshayaondoa kabisa. Usikumbuke hilo lango ambalo uligombana na jirani, Mungu amefanyaje? Kisha ondoa. Haya, sema Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu sikumbuki tena chochote kibaya kilichowahi kunitokea. Yeyote aliyewahi kunitukana sikumbuki tena. Unaweza ukatamka. Haya, ngoja nisome pamoja na huu hapa ili usikie, usije ukafikiri ni mambo ya kutunga haya. Somo la leo liko hapa hapa, lakini mwanzoni nitakapokuwa tu kwenye somo nitaanzia 13, lakini kwa sasa nisome tu hicho kipande cha mstari. B anasema na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Aliposema nitaumba mbingu mpya na nchi mpya, maana yake ilikuwa kuondoa ule mduara wa mwanamke, mduara wa nyoka na mduara wa nani? Wa vita, ili wote tuingize kule kwake. Hapo ndio tuko kwenye ule moyo mpya sasa. Ndio maana mambo ya zamani hayafanyaje, hayawezi kuingia. Naomba nisikie sauti ya aliyenielewa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe.
Tunaimba wimbo, tunaimba wimbo, tunaimba wimbo mpya wa Mungu Baba. Tunaimba wimbo mpya, tunaimba wimbo mpya, tunaimba wimbo mpya.
Sasa kabla hatujaingia kwenye somo, naomba tu kila mmoja washe kwa sababu zifuatazo. Hakuna ambaye hakuwahi kutanguliwa na mabaya. Hayupo. Hayupo. Kila mmoja alitanguliwa na nini? Na mabaya. Ndio maana alipozaliwa alilia. Ila kuanzia leo umetanguliwa na mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mungu Baba mwenyewe alipotaka litangulie kanisa, kulitangulia nini? Mwanamke. Alipotaka sifa zitangulie, zitangulia nini? Nyoka. Alipotaka shukrani itangulie, tangulia vita. Alipotaka pale mlimani kwake kutangulia ukamilifu, ikaja kitu kingine. Alipotaka katika bustani ya Eden atangulie Adam, nyoka akampiga kona. Baada ya gharika, ukisoma Mwanzo 9 utaona alitamani mpaka wanyama wakuogope wewe, ndivyo utakwenda kusoma vizuri. Lakini baada ya Nuhu kulewa, kwa sababu tu ya mwanzo uliokuwepo juu ya mlima, basi alipotaka Ibrahim ambaye alimuona kwenye kiuno chake kwamba uzao wake unaweza ukatokea, yeye ndiye atangulie kumiliki ile bustani ya Mungu, ikamilikiwa na nani? Na Lutu, kwa maana ya dunia. Alipotaka kumtuma Musa akatanguliwa na kubishana na Mungu. Ndio maana watu walikuwa hawaogopi kubishana na Mungu. Na nipate mpaka hapo. Imekwenda, imekwenda, imekwenda. Unakumbuka hata Elia alikuwa anasema ukienda kuanzisha kanisa mahali popote, wanaotangulia sitaki kuwatamka tena maana wapo. Alikuwa anafundisha hapa, si mnakumbuka? Sasa hiyo maana yake haitakuwepo kwa sababu ya huu mduara. Sasa naomba sasa wewe mwenyewe kwanza utume nyumbani kwako, utume ofisini kwako, utume shambani kwako, kwamba wewe uko ndani ya mduara wa nani? Wa Mungu Baba. Upeleke shambani kwako, upeleke mgodini kwako, upeleke kwenye biashara yako, upeleke kijijini kwako, washtukie wamebadilika. Utakapokwenda ushangae wewe mwenyewe. Sawa jamani? Ule ukoo uliokuwa unauona ni maskini, ukienda utashangaa, utakuta wamebadilika kabisa. Unakumbuka kuhani mmoja wa Karagwe alikuja hapa akatushuhudia kwamba walipokwenda Tabora kukabidhi ile wote, alitamani sijui asiende, lakini akasema niende, ila nitaanzaje? Maana walikuwa wananipinga kutokana na kanisa naloabudu. Lakini alipokwenda akasema, kabla hujatusalimia tunauliza, na wewe uko na huyu Mungu Baba tuliye naye? Jamani, wale ndio kwa najiuliza nitaanzaje, ndio wananihoji kwanza. Kwa hiyo natamani na wewe utakapokwenda mahali ulipokuwa na wasiwasi, ushtukie yuko nani? Mungu Baba. Kwa sababu sasa amekuwa limbuko la kila kitu. Naomba sasa wewe mwenyewe kwanza peleka kila mahali unapojua, alafu tutafanya kwa pamoja. Ndio ibada hii yenyewe ya kubadilisha mahali. Kuna mahali uliwahi kwenda wakakuibia vibaka wakakuchomoa kitu. Sasa tunatamani ukienda sasa hivi utakuta wote wako kwa nani? Kwa Mungu Baba. Kuna hoteli uliwahi kwenda ukapumzika ukakuta begi imeondoka, peleka huu mduara. Ukienda sasa hivi utakuta hali nyingine. Kuna kijiji uliwahi kwenda ukakuta ni pashakoo tupu, watoto wanatupwa huku makamasi, lakini we baba, hebu peleka huu mduara. Ukienda tena utakuta tofauti. Haya, nataka nione sasa unavyochukizwa na umaskini na ufukara na mambo mabaya. Mmoja aliniambia alikwenda mahakama kuu lango moja, akakuta pale wazee fulani wanalia kabisa, wanalilia makarani pale. Waliona amevaa vazi jeupe wakagundua huyu ni kuhani, wakaanza kumlalamikia pale ili awasaidie. Sawa. Sasa kama upo hapa, peleka mduara, mambo yakae sawa. Ofisi yoyote uliyowahi kwenda hawakukutendea haki, ukienda sasa hivi watakutendea haki, lakini tanguliza nini? Mduara huu wa Mungu Baba, na wewe ukiwa mle ambaye ni uzao, na sifa za Bwana zikiwa mle, na shukrani za Bwana zikiwa mle. Washa Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe.
Hiyo mko salama, sawa eh? Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo nalibariki jina lako, maana umekuwa limbuko katika maisha yangu. Niko ndani ya mduara wako kuanzia sasa hivi. Kanisa lako hakuna tena ambaye atalipandia moyoni mwako sifa zako, hakuna tena atakayezipandia moyoni mwako shukrani zako na mlima wako, hakuna tena atakayeupandia moyoni mwako bustani yako na uzao wako na nchi yako na taifa lako na uhuru wako na madhabahu yako, hakuna tena anayeweza kuyapandia moyoni mwako wokovu wako, amani yako, Maana tunaingia Sayuni. Kama uliwahi kuitwa maskini, sasa utaitwa tajiri. 16. Hata itakuwa yeye atakayejibarikia duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa. Kwenye ule mduara taabu za kwanza zimesahauliwa. Na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu. Ukiwa mle, yeye mwenyewe Mungu Baba hazioni. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo. Yaani anatupa vitu vipya. Maana tazama, naumba kanisa uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Yaani uzao wa Mungu Baba sasa unakwenda kwa nini? Furaha. Maana ni shangwe halafu na nini? Na furaha. 19. Nami nitafurahia kanisa, nitawaonea shangwe. Mungu Baba anaongea. Sauti ya kulia haitasikika ndani yako tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Mambo matamu haya sasa jamani. Kwa maana mtoto atakuwa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Yaani mtenda dhambi haruhusiwi kuishi muda mrefu tena. Anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, kwa sababu nyumba hiyo ni nani? Limbuko ni nani? Ni Mungu Baba. Haya, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Sasa hivi ukipanda shamba lazima ule matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Kulikuwa na tabia, unaanza kujenga, wanahamisha nafsi ya ile nyumba, wewe unapeperushwa. Tena kama eneo hili la Makonde kulikuwa na tabia hiyo sana. Ndio maana pakaitwa hivyo. Lakini sasa Mungu anasema haitatokea tena. Hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu watafurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa na Mungu Baba, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, maana uko ndani ya mduara wako. Wazo lako sasa ni wazo la nani? La Mungu Baba. Yeye amekuwa limbuko la kila kitu. Anayewaza ndani yako ni yeye mwenyewe. Si mambo mazuri hayo jamani? Huko nyuma tulikuwa tunasoma kama unabii, sasa hivi ni uhalisia kabisa. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Huko kwenye mduara hatuneni masengenyo. Tunanena neno la Mungu peke yake. Mbwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Mungu Baba. Ni hivi jamani, huko nyuma ni kwa nini ulikuwa ukijenga nyumba au ukianzisha uzalishaji anachukua mwingine? Ni kwa sababu limbuko la kila kitu ilikuwa ile miduara mingapi? Mitatu ilikuwa juu ya mlima. Ndio sababu limbuko la kila kitu ilikuwa Ufunuo 12:1, Ufunuo 12:3 na Ufunuo 12:7. Ilikuwa limbuko la kila kitu. Lakini sasa umesikia limbuko la kila kitu sasa hivi ni nani? Mungu Baba. Ndio maana uzalishaji sasa hivi kwa limbuko lake yeye. Kanuni sasa hivi lazima ziwe za nani? Za Mungu Baba. Watakatifu tulikuwa tunajiuliza sana, jamani, mbona sijakosea popote? Nimechukua vifaranga 500, mbona vimekufa vyote? Rohoni Mbona nimeshika pindo, lakini kama biashara haiendi? Kumbe limbuko, kuna miduara mitatu ilikuwa juu ya kila mtakatifu. Wakati huo yalikuwa hayawezi kusema kwa ajili ya kulinda imani. Sasa hivi si tunaongea tuko kwenye mduara wa Mungu hapa bwana. Hata Bwana Yesu hakuweza kuwaambia wanafunzi wake kwamba jamani, mnaponiona hii kikapu niliondoka. Alisema nawatengenezea damu ya mzabibu iwe nini? Ukumbusho, ila mimi sinywi tena hii mpaka iwe. Ila hakuwaambia kwamba unajua hapa mnaponiona nilipolia tu basi walichukua kiatu, asingesema hiyo ili kulinda nini? Imani. Kwa hiyo basi hata mzazi huko nyuma akiona chakula hana, alikuwa anachukua chungu, anaingiza maji, anaweka mawe kwa asili ya watoto kuona, anafunika watoto ili wacheze, wajue mama anapika, akisubiri muujiza wa Bwana. Si wazazi walikuwa wanafanya hivyo? Anapika kuni zinaungua, lakini ni mawe yako, ili mtoto awe na tumaini kwamba karamu ipo. Yeye huko anaomba Mungu, alafu Mungu baadaye anamjibu watoto hawana habari kwamba chakula ilikuwa haipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika mahali ambapo limbuko la kila kitu ni Mungu Baba asiyeshindwa. Fika hapa ilikuwa sio mchezo. Wewe unaona mpaka leo jamaa wanajaribu jaribu waone kama wanaweza kupata nafasi mpaka leo, na ujuzi wamemuona mwenyewe hapo hivi. Unafikiri tunamtukuza Mungu, lakini tuko salama kila eneo kwa damu ya Mungu wetu. Na tuna mtambo. Kwa hiyo sasa hivi kila mahali, kila wakati, kila kitu limbuko ni nani? Mungu Baba. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la baraka mno kwamba tumefika mahali pa ajabu kabisa ambapo ni pa kujivunia kwamba kila utakachogusa lazima. Inawezekana ulikuwa unajiuliza, nikusomee tena mahali ambapo niliacha leo. Nisoma mstari mmoja tu katika Isaya. Isaya aliona vitu vingi vitakavyotokea kipindi hiki. Sasa yeye ndiye aliandika vitabu vingapi? 66. Isaya 43 ule mstari wa 19 anasema, tazama nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamjalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. 20. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Wewe sio mteule wake. Kwa hiyo basi ule ukame uliokuwa unauona, Mungu ataleta mto sasa hivi pale unapoona. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo nani? Limbuko la kila mahali. Yeye ni nani jamani? Limbuko la hapo unapowekea hilo genge lako. Yeye ni nani? Kwa hiyo wateja lazima leo wamiminike. Na mteja chuma ulete pale hafiki. Ataingia huku? Hawezi. Genge lako liko huku. Kwa hiyo ndio maana kesho litakuwa kioski, sio genge tena. Kesho kutwa litakuwa duka. Mtondogoo litakuwa supermarket. Kwa sababu ya maongezeko ya wateja. Wazungu wanasema rate of turnover itakuwa kubwa mno, kwa sababu wateja wanakuja, hasara hakuna tena. Na mazao ukienda kulima hayataoza tena, kwa sababu viwavi, tunutu havita kuwepo tena, haviwezi kuingia huku niko. Shamba lako pia liko wapi? Huku ndani. Na nyumba yako sasa haitaingiliwa na waovu, kwa sababu iko huku ndani. Na mduara uliobaki ni huo tu jamani, Kwa hiyo naomba kabisa mjue kwamba sasa hivi kumpenda Mungu lazima. Hata walioko mjini sasa hivi hawana namna, Na Mungu Baba lazima. Jana nilikwambia hivi, sasa hivi hakuna cha mpagani, hakuna cha Mkristo, hakuna cha Muislamu, hakuna cha Buda, kwa sababu wote tunamwendea Mungu Baba. Yeye ndiye amebaki mkwara. Yeye ndio limbuko la kila kitu. Watakwenda kusali, watashtukia wanasema Mungu Baba. Ndio nakwambia sasa, kwa sababu yeye ni limbuko la ile nyumba ambayo wako wanaabudia. Na sasa hivi lugha hii ya Kiswahili itaenea kila mahali haraka haraka, maana ndio lugha ya Mungu Baba. Shika leo ndio makubwa ya kutisha. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo fanya biashara yako kwa amani kabisa. Limbuko baya halipo tena. Halipo. Halipo. Usije ukaanza kujilaumu, niliumbwa vibaya, nilizaliwa nyumba hii, afadhali ningezaliwa ile nyumba ya jirani. Kila nyumba sasa hivi limbuko ni nani? Ni Mungu Baba. Sasa hivi hata angekuwa mnajimu wa namna gani, limbuko sasa hivi ni Mungu Baba. Hata angekuwa jambazi, limbuko sasa hivi ni Mungu Baba. Kwa hiyo ujambazi sasa hivi hauwezekani. Uchokola sasa hivi hauwezekani. Hata kule uwanja wa ofisi sasa hivi limbuko ni Mungu Baba. Kwa hiyo maovu hayatawezekana tena. Kwenye vilabu vya pombe sasa hivi limbuko ni Mungu Baba. Hata kabla hatujafika hapa, hawaangalii ibada vilabuni sasa hivi. Wanaangalia. Wanaangalia. Kuna mlevi mmoja juzi nimeambiwa amesumbua sana. Amemaliza kuangalia ibada akiwa kilabuni, akaanza kuvamia kwenye madhehebu. Mchungaji bwana wewe, acha bwana, acha hiyo bwana. Sasa kwa sababu alikuwa mmelewa, akawa anaongea tu kila alichoangalia kwenye TV bila kujali. Kwa hiyo limbuko sasa hivi la kila kitu ni nani? Mungu Baba. Yaani amini kabisa. Safiri salama kila mahali, ulime salama, upalilie salama, uvue salama, uende akiba salama. Fanya biashara yako vizuri kabisa, ukijua hasara hakuna. Hasara hawezi kuingia huko. Giza huku haingii, upofu huku haingii, ukiwa na utupu huku haingii, unyonge huku haingii, utumwa huku haingii, mahangaiko huku haingii, kukanyagwa kanyagwa huku haingii, kupigwa pawa huku haingii, kuonewa huku haingii. Yaani kama huamini kajaribu. Kweli nakuruhusu, kama huamini kajaribu. Kwa hiyo nataka tuamini kabisa tumefika mahali pazuri mno. Mahali pazuri pa kumlingia Mungu. Tumefika mahali pa kumlingia Mungu. Kwa sababu kumbuka mwezi ujao ni mwezi wa Buli ambapo kila mmoja lazima amrejee Mungu. Utaanza kuwaona sasa. Nazungumza hilo kwa sababu najua hakuna anayeweza kalizuia. Hakuna. Na kama yupo anayeweza kazuia, namruhusu kabisa kazuia, lakini haiwezekani tena. Haiwezekani kabisa. Maana limbuko la kila kitu sasa hivi ni nani? Mungu Baba. Kwa hiyo ile biashara yako iliyokuwa inasuasua haitasuasua tena kabisa. Uwe na amani. Wote tuko mle ndani. Sasa utaanza kuona faida ya kumpenda Mungu Baba. Kabisa. Na faida ya kuja hapa utaiona sasa. Kuna mwingine alikuwa anaona kama amepata hasara kukutana na Mungu wa kweli, lakini sivyo ilivyo. Majira sasa imefika pa kufurahia na kumlingia huyu Mungu na kumweleza kila unayekutana naye kila mahali. Kabisa. Kabisa. Hatuna kitu kingine zaidi cha kulingia zaidi ya huyu Mungu Baba.
Ametuondolea mateso ya mwenye haki, ambaye ametuondolea kuonewa, kukanyagwa, kutukanwa. Shika neno. Kwa hiyo ardhi sasa hivi haijalaaniwa tena, kwa sababu baada ya Adamu ilifanyaje? Ililaaniwa, limbuko likawa ni laana. Sasa haijalaaniwa, sasa hivi iko kule kwenye mduara wa Mungu Baba kwenyewe. Maana limbuko ni nani? Ni Mungu Baba la kila kitu. Hata wale walikuwa wanatuma sumu kwenye hewa, mnashtukia wote mtaa mzima au mji mzima mnaanza kukohoa. Limbuko la hewa sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba. Haiwezekani tena kutuma chochote. Hata wale waliokuwa wanajifungia kwenye maabara wanaanza kutengeneza virusi, alafu wanaviagiza kwenye hewa. Limbuko la maabara zote ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hiyo magonjwa hayatengenezeki tena. Hapo ndipo kuna utawala wa amani sasa. Mungu ni wa ajabu, amenifikisha mahali pazuri. Leo sitaki kuongea mengi, mimi naomba umshukuru Mungu tu. Simama tumshukuru. Wewe kasome tena hiyo Isaya 65:13 mpaka 25, utaona kabisa kama ukuelewa, utaelewa moja kwa moja. Kila kitu kiko wazi, hakihitaji hata ufunuo, kwamba wewe sasa hivi utakula wakati waovu wana njaa, kwamba wewe utakunywa wakati waovu wana kiu, kwamba wewe utacheka wakati waovu wanalia. Ili wacheke na wao wakubali kuja kwa nani? Kwa Mungu Baba. Ili wale na kunywa lazima wakubali kuja kwa nani? Kwa Mungu Baba. Sawa? Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kwa haya yote ambayo umetutendea, umesema nasi. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu wa ajabu, Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, unastahili kuabudiwa. Tuna furaha mno kwa ajili ya mahali hapo ulipotufikisha. Jina lako litukuzwe na kubarikiwa. Wewe ambaye umekuwa limbuko la kila kitu, Baba, tusubiri kama sio kubariki. Matendo yako yanatisha siku ya leo. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Wewe ni wa ajabu kabisa. Jina lako libarikiwe Baba. Hata limbuko Baba la uzao wa Adamu sasa hivi sio Kaini, bali ni wewe Baba. Nakushukuru na kutukuza limbuko Baba la Nuhu aliyepona gharika sio mlevi tena, bali ni wewe mwenyewe Baba. Limbuko la Ibrahimu ambaye alikwenda Damasco sasa hivi sio hivyo tena, bali ni wewe mwenyewe. Limbuko la Musa ambaye alibishana wewe ulipomtuma sio hivyo tena Baba. Limbuko la Elia Mtishbi ambaye alifukuzwa na Yezebeli sio hivyo tena Baba. Nakutukuza limbuko la wote waliotumwa ambao walishia njiani sio hivyo tena Baba. Tunakutukuza, tunakubariki. Limbuko sasa hivi ni wewe Baba, tunakubariki, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Shika neno. Kila kabila lilikuwa na sifa maalum, si ndio? Ina maana ile ndio ilikuwa nini? Limbuko lao. Sasa sio hivyo tena. Sasa hivi ni sifa kubwa ya kila kabila, kila ukoo ni nani? Ni Mungu Baba. Jamani, mmenisikia? Usije ukaambia wewe kabila gani? Ah, nyinyi ndio mko hivyo. Ah, mwambie hatuko hivyo. Sisi tuko ndani ya nani? Ya mduara wa Mungu Baba. Sijui mmenisikia? Sasa hiyo nataka uifute leo, ndio inafutika sasa wewe mambo yako. Ili uwe jasiri kumkatalia yote atakayekwambia kwamba limbuko lako ni fulani. Washe. Baba, kwa damu yako Unakunywa soda tu, unataka nyingi za nini? Soda kasema ina maana hiyo ndio ilikuwa limbuko. Sasa naomba chochote ulichowahi kuambiwa kwamba ndio limbuko lako, leo ndio kinafutika moja kwa moja. Nakupa nafasi kabisa ukifute wewe mwenyewe. Haya, Baba, kwa damu yako nakubariki na kuhimidi na kusujudia, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakutukuza kwa kuwa limbuko la utakatifu halitakuwa baya tena, limbuko la aliyeokoka halitakuwa baya tena, limbuko la mwenye haki halitakuwa ni mateso tena. Kuanzia sasa hivi Baba, nakutukuza na kubariki. Limbuko la kujua wewe haitakuwa tena kutanguliwa na mambo mabaya. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Oh, niseme nini kama sio kubariki? Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Oh, wema wako unatisha. Baba, niseme nini kama sio kushukuru kwa ajili mahali hapa pazuri ambapo umetufikisha. Baba, asante kwa kuwa limbuko la anayetenda haki sasa ni kuinuliwa, sasa ni kutukuzwa. Oh, tunakupigia makofi ya shangwe kwa ajili ya damu yako. Imekuwa hiyo. Niliwahi kushuhudia kwamba kuna kiongozi mmoja, siwezi kumtaja hapa, alikuwa anatamani kuokoka kama mimi wakati huo wa ulokole. Sasa mimi natamani kuokoka kama wewe, lakini ukiona wanavyokukanyagia kwa saa ya kuokoka ndio nashindwa sasa, kwa sababu ilikuwa ndio limbuko la lazima akutemee mate na wewe unyamaze, kwa sababu neno la kusema mateso ya mwenye haki
Ni mengi.
ndio ilikuwa limbuko la mwenye haki. Kwa hiyo leo haitakuwa hivyo tena, maana tumeingia kwenye mkono wa nani? Ndio maana hata mlikuwa mnafungiwa milango. Sasa ndio limbuko la nani? La atendaye kwa haki. Kila atendaye kwa haki ni kukanyaga. Ila kuanzia leo basi. Hata mimi nilikuwa nadharauliwa kwa sababu mpole, mtenda kwa haki, mjinga, hajui chochote. Sasa hilo limbuko basi, basi, basi. Wacha Bwana, futa hiyo. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Malimbuko yote mabaya hayatakuwepo tena, maana limbuko ni wewe mwenyewe ambaye ni Mungu Baba. Umetamalaki kila mahali Baba, hatutakanyagiwa tena, hatutatukanwa tena, hatutachafuliwa tena, hatutashtakiwa bila sababu tena. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa. Umefuta malimbuko yote mabaya yaliyokuwa yanatufuatilia kila mahali. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, unastahili kuabudiwa. Kulikuwepo na limbuko baya ambalo lilitokea kwa Mungu mwenyewe la kuondoka kwenye muumba wako. Hapo ndipo tulikuwa tunabaniwa wanaotenda kwa haki. Unakuta mama ndio mwenye haki katika nyumba hiyo, lakini anasema ngoja niondoke zangu, sitaki. Anaondoka mwenyewe bila kufukuzwa, kwa sababu ameona kuna uovu unafanyika hapo, anaondoka mwenyewe, kwa sababu Mungu naye alifanyaje? Aliondoka. Sasa hilo lilikuwa limbuko baya, leo tunalifuta.